Kwa kuweza kucheza vizuri zaidi. Angalia mchuzi unaotoka katika pua ya Koos Sibiya, kocha wake akijaribu kumsisitiza nenda, lakini akili inataka, mwili wake unagoma, anajaribu kusogea.
Very good. Unagoma.
Ibrahim Class Mawe anamrudisha, jabu inarudi kumrudisha pale pale ambapo amekuwa akivuja damu.
Jabu inamtoa, jabu inamtoa.
Ibrahim Class Mawe anachungulia pale pale, anapeleka kama alivyozungumza Ustaz Yasin Abdalla.
Ndio hapo hapo.
Ibra anajaribu ku keep distance, anajaribu kumkimbiza, kumpa uoga akae mbali, kwamba tukifanya hata interview tuone pua inapotoka damu.
Yes. Good, good, good. Hadi raha.
Sasa hapa tuko kwetu wenyewe.
Burudani kwa wote.
Ibrahim Class Mawe, Ibrahim Class Mawe.
Bana, ngumi nzuri bwana. Mimi mpira naangalia kwenye TV tu bwana.
Naona kile ambacho kinaendelea.
Basi pambano limekwisha, tunasubiri matokeo. Lakini nani kagonga kengele?
Na wewe kengele umesikia wapi? Unayo wewe masikioni kwako ustazi vipi? Hiyo kengele gani unayo kengele unayo masikioni kwako ustazi?
Hauna.
Unataka yaishe?
Nataka lishe.
Yatakuisha tu ustazi. Ibrahim Class Mawe kijana kutoka Tanzania akionyesha pale mbwembe, anapiga ngumi mbili, anamsogeza kwenye kona. Koos Sibiya hana cha kufanya, muda unakaribia kuisha.
Hana mpya.
Ibrahim Class Mawe anaangalia nini cha kufanya.
Hana jipya. Hana jipya. Yes.
Dakika ya mwisho kabisa, uwanja wa Uhuru mwaka 2017, Ibrahim Class Mawe, Ibrahim Class Mawe, title holder akiendelea kuonyesha, na unaweza kuona kabisa Koos Sibiya anaenda kwenye kona yake akiwa ana mbwembwe ya aina yoyote.
Bas. The champion. The champion amekata tamaa kabisa
Ustazi, raha ya ngoma ikiwa nyumbani kwako inabidi ucheze.
sana.
Mimi inabidi niende nimuulize Koos Sibiya baada ya pambano hili nini alichokiona, yale ambayo amepambana nayo, uzito wa makonde aliyokutana nayo, na je, akiambia rudiane baada ya dakika 5 atakubali?
Ameona. Yes. Tunakusubiri.
129 and 19 100, 119 red corner, 109 blue corner.
Mshindi Ibrahim Class kwa majaji wote watatu ni Ibrahim Class na bado bingwa wa GBC kwa ushindi mkubwa sana wa pointi 117, 119 kwa 109. Ni ushindi mkubwa sana. Kama nilivyosema mwanzo kwamba bondia kutoka South Africa alicheza raundi mbili tu, na ni mchezo ambao alikuwa anajitahidi sana kucheza apate knockout, lakini ilishindikana kupata ile knockout. Kwa hiyo unachoona kwamba bondia Ibrahim Class ametetea ubingwa huo na Dr. Harrison Mwakyembe ambayo kwa kiasi kikubwa sana wizara yake imeshiriki kwa hali ya juu sana katika kutafuta wadhamini wa pambano hili, ndio atakwenda kumvisha ubingwa bondia yule. Naona anavishwa ubingwa, nadhani
Matokeo haya yanatokana na kujiandaa.
kumtembelea.
Umejiandaa vizuri sana kijana wangu. Mimi mwenyewe nimekutembelea sehemu yako mara nyingi, na hii ni somo kwa vijana wengine Tanzania kwamba matokeo hayaji hivi hivi bila mazoezi.
Ametembelea kambi ya Ibrahim Class wakati akifanya mazoezi Mheshimiwa Waziri, na kumpa motisha mbalimbali kwamba inawezekana kabisa kwamba mambo Tanzania na ikaenda juu kabisa katika michezo.
Hakuna cha mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji hapa ni mazoezi. Hongera sana tena sana. Nimpongeze vile vile bondia kutoka Afrika Kusini Koos. Ni bondia mzuri sana, lakini amekuja kupambana na kisiki cha mpingo hapa. Kwa hiyo mimi nampa naye hongera, lakini kwa kweli leo maji yalikuwa marefu kidogo kwake. Na washukuruni sana tena sana. Asante.
Napenda kumshukuru sana Mungu kwa mambo yote, na vile vile pia napenda kushukuru serikali kwa kuniandalia pambano hili la Mheshimiwa Mwakyembe ambaye kwa kipao mbele sana katika maandalizi yangu pamoja na uongozi wangu, akiwapo na meneja yangu Victoria, akiwapo pia na Master Kinyogoli bingwa ambaye alikuwa akanitrain katika hii. Na pia napenda kuwashukuru Watanzania kwa uitiko wa kuja humu ndani kuniangalia Mtanzania mwenzao nikifanya vizuri, na vile vile napenda kusema asante sana kwa watu wote waliofika na Tanzania juma na serikali yangu ya Tanzania. Asanteni sana. Okay, huyu ni bondia Ibrahim Class. Vipi unazungumza?
Labda bondia mpinzani wako jinsi alivyokuwa anakuchallenge, anafaa kwenye ngumi au alikuwa hajajiandaa kwa kutosha?
Bondia mzuri kajiandaa miezi 6 mwenyewe kasema, lakini mimi nilijiandaa miezi 3, lakini nashukuru Mungu nimefanya vizuri, na naye si kwamba yeye ni mzuri, ni bondia mzuri, sio kwamba mbaya, kwa sababu yeye duniani ni wa 53, mimi duniani nilikuwa wa 113, lakini nashukuru nimemtungua aliyo juu, nimepanda mimi, aliyo juu kashuka chini.